Wewe ndio unajaibisha.
Ah, si mbona si tungeongelea tu home.
Mbona ukusema tukiwa home nikupatie hizi vitu? Hakuna.
Tungeongelea nyumbani.
Wewe ndio ungeniambililia home, sio mimi kuongelelea huko. Wewe ndio tungeongelelea huko, wewe ukawa umeniambia that this
Na sikuwa napata time.
wewe si nitakufanyia aje?
Hebu tungeshikia hiyo.
Hata sasa unashika nini?
Ah, usimwage, usimwage chakula.
Eh? Hii nini unafanya? Unafanya?
Usimwage chakula.
Lakini niko sorry,
Eh? Chumvi. Eh? Kai, ona. Ona.
Ay, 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 ay.
Ona.
Madamu hata wewe na wewe. Mbona unaiba unga shwari?
si nilikuwa naenda kuwapikia.
Karanja, umesema mamako alikuwa na lewa. Maybe unaweza tuelezea kitu moja maybe ilifanyika wakati huo, wakati maybe kwa hiyo ulevi wa mamako. Hapo peke yake ama kila chakula?
Kila chakula tu.
Mko wangapi kwenu?
Kwa aina.
Kwenu wangapi?
Mimi ni first born.
Ningewaletea kanini? Kuna nini hapa? Inaitwaje? Ile ya Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na leo tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is a very wonderful and beautiful day ambayo Mungu ametubariki kufika mahala ambapo tumefika kwa leo, na tuwezi kaa ama kununa sana kwa sababu maisha ni kuchangamka, maisha ni panda shuka, maisha ni pata kosa. So wakati mwingine tunapitia makubwa, maybe tunanyamaza, na mengine pia tunayasema. So on my studio today, ama in my studio today, I'm sorry for that, acha niweke flight mode. Nishike nipeni hapo niweke nini, iweke kwa moto tafadhali, iweke kwa moto sawa. Kuna mtu anataka niongee na yeye, so niwekee kwa moto, pene iweke kwa moto sawa. So my people, sitaki niongee sana, nataka niwakaribishe wageni wangu wa leo, kwa sababu hawa wageni ni watu ambao wa maana sana kwa hii taifa yetu, but unapatanga wakati mwingine tunawadharau ama maybe wengine wetu wanakuwa yuko sawa. Kwa upande huu niko na master mwenyewe. Hebu nikumbushe jina bro.
Roni.
Rooney. Wayne Rooney. Lakini majina ya ID ni gani?
Peter Karanja.
Peter Karanja. Peter Karanja no eke Gikuyu.
Sijui kuongea lakini nasikia.
Dohoi. Oh, okay. Okay. Na mama anaitwa nani?
Naomi Wanjiru.
Ama alikuwa anaitwa nani?
Naomi Wanjiru.
Okay, Naomi Wanjiru. Uliniambia ako ama hayuko?
Ako.
Ako. Okay. Tutakuja hapo. But kabla tujafika hapo, tukuje hii pande ingine ya mkubwa mwenyewe. This is the king of jokes. But actually nimesema tukuwe na 1 2 3 kabla hatujaenda, kabla mengine hajaendelea, nitawaelezea tu. Haya mkuu. Ni aje?
Woza. Mimi niko poa.
Woza woza.
Woza.
Ngudha tena. Hii ni tango aje?
Ngumi ni Mbwegze.
Mbwegze. So nikumbushe majina.
Naitwa Bravin Odongo.
Bravin Odongo. Huku mtaa anakuita nani?
Brayo.
Brayo.
Eh.
So Brayo, wewe tutakuja kwako pia. Wacha tuendee kule mkuu, kiongozi. Rastaman. Umesema nini?
Rasta.
Never die.
Never die. And when he dies, Mr. Nani, hebu tuambie majina yako. Karibia kidogo. Tuambie majina.
Naitwa Steven Waweru.
Steven Waweru. Kutokea wapi?
Mwiki.
Mwiki. Okay. Sasa sisi venye tunaongea hivi, mmeniambia nyinyi ndio mlikuwa mnakaa na Mwende. Si ni kweli? Mlikuwa mnaishi ama alikuwa anakuja na wasupport? Ilikuwaje? Hebu niambieni ukweli.
Alikuwa anakuja kutusupport.
Alikuwa anakuja kwa support.
Mm.
Okay. There's something nilimuongelesha nikamuuliza, but Mimi nataka niwaoneshe ukweli. Unajua alinitumia picha yake yenu, simu nimepeana pale. Si niliwaonesha hiyo picha? Actually, wewe ulikuwa umevaa tu hii. Huyu alikuwa na sijui ni t-shirt ama alikuwa na nini? Na wewe ulikuwa umevaa sijui ni Man U ama ni Arsenal.
Ni tu.
Ni ya ndani.
Eh.
Ndio ulikuwa umevaa. Yes. So Mwende, wakati ule karibu mtuvuruge leo, lakini iko sawa, uzuri tulielewana, si ndio? Mimi niliwaambia siko hapa kuwatumia vibaya. Mliniambia pia kuna watu wanakuja kuwatumia vibaya, si ndio? Lakini siko hapa na tuko hapa kujadiliana, tuelewana, tuongee, si ndio?
Eh.
Kila mtu aseme mashida yake na mimi pia niseme mashida yangu. Mimi nilicover story, nilikutana tu na Mwende akiwa na boyfriend yake kwa barabara. Mambo ikachemuka wakati tulienda tukapata yeye alikuwa amemuibia unga. Unaona? Sasa wacha nikuulize, naitwa nani? Brayo. Brayo, wewe unaweza penda mtu ambaye anaiba?
Hapana.
Okay. Lakini wakati huo mtu ameiba na maybe wapate alikuwa anaiba ndo asaidie. Si unaona inaweza kuwa sawa?
Mm.
Si ndio?
Eh.
Lakini unamwambia usirudie tena, si ndio?
Eh, unampea chance.
Unampea chance. So hebu nataka nishare kidogo kuhusu story zenu apart from hiyo yenu na Mwende. Mniambie wewe ulijipata aje pale? Kulienda aje ndo ukajipata? Sorry to use this word but watu wengi wanawaita hivi. Watu wengi wanawaita hii jina chokora. Ulienda aje ndo ukajipata wewe ni chokora?
Wenye mvua ilikuwa inanyesha ndo nyumba ilibomolewa. Ndo nikakujanga base. Sasa mimi nilikuwa nakaa na auntie. Sasa auntie siku hizi akakaa na rafiki yake. Ndio nikakujanga base. Lakini maisha ya base si mzuri.
Iko na nini? Unieleze. Simama kidogo, kaa upright kidogo. Ili Waweru wasonge hivi kidogo na yeye Waweru nakuja kukuongelesha.
Iko na pia machangamoto mengi. Kukimbiza polisi usiku, kubuliwa,
Kubuliwa na nani?
hao wakubwa. Wanatubuli, wanatunyang'anya vitu zetu na kulala kwa baridi.
Mmewahi kuwa maybe na sexual harassment?
Hapana.
Hiyo mjai kuwa nayo. Okay. Je, pata wengine wanakuambia walale na wewe usiku?
Eh.
Shaipata wenyewe wanakuambia hivyo?
Hapana.
Okay. So, kwa upande wako kama Brian, right?
Mm.
Brian, after nyumba imebebwa na maji, vile unaniambia sasa hii nikitaka kwenda kuconfirm hiyo nyumba ilibebwa na maji nitapata?
Eh.
Kwa hivyo ni ukweli.
Mm.
Juu ukinidanganya mimi nitachunguza na nitajua.
Eh.
Unaona?
Mm.
So kitu ambacho wewe ungetamani sana kufanya ama ungetamani sana ni nini?
Kupelekwa shule na mtu anaweza nisaidia tu nisome hadi nimalize.
Ukimaliza unataka kuja kuwa nini?
Pilot.
Nataka kuwa pilot. Kubeba watu hapa juu.
Eh.
Okay. Sawa, wacha turudi pande wa huyu ndugu yangu hapa. Acha nikumbuke jina inapotea. Odongo ni wewe.
Mm.
Odongo ni wewe. Wewe ni
Runi.
Chana na Runi. Eh? Peter, good. Peter. Peter Karanja. Yes, Peter Karanja. Wewe ulijipata aje ukiwa chokora?
Mi nilitoka home juu ya mum. Mum alikuwanga ni mtu wa kunywa pombe. So hakuwanga na uwezo kunilipia fee. Na pia sikuwa napata chakula kwa nyumba sana, mimi nikaamua tu nitoke.
Ukuwa na?
Sikuwa napata sometimes chakula. Nikaamua tu nitoke ndo nikakujanga base. Lakini pia maisha ya base sio mzuri. Nikapata mtu mwenye anaweza nipeleka mahali kama center nisome. Naweza shukuru.
Senteni shule?
Center, ni kama shule.
Oh, center. Okay. Kuna place inaitwa center? Ama ni?
Eh, inaitwa center.
Okay, hiyo sizijui. Oh, shule zote zinaitwa center. Sema tu.
Ni kama anamaanisha senda mahali anaweza pata elimu, yani senda hata kama ni shule gani but senda. Umeelewa?
Okay, hivyo na wewe umemaanisha?
Bora ako hapa amenielezea. Haina shida Karanja. So Karanja, umesema mamako alikuwa analewa. Maybe unaweza tuelezea kitu moja maybe ilifanyika wakati huo, wakati maybe kwa hiyo ulevi wa mamako ndio sasa ukaamua kabisa kutoka, ama tu uliamka ukatoka tu mara moja, hakukuwa na ile main issue ilifanyika?
Ni kwa sababu mimi nilikuwa nasikia.
Toa kofia.
Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia vibaya, wenzangu wanaenda shule na mimi siendi. Sasa nikaamua tu nitoke.
Uko na mandugu wengine?
Mmoja mkubwa na sister mkubwa.
Okay. Na hao vile ulienda hawakuja kukutafuta?
Hawanitafutangi.
Haukupatikana maybe kwa maybe kesi ya wizi hivi ama anything to do, maybe wakasema hawakutaki, haukujipata kwa kitu kama hiyo?
Hapana.
Shule ulikuwa unasomea shule gani?
Destiny Junior.
Yenye iko wapi?
Huruma.
Huruma. Okay. Huyu amesema angetamani sana arudishwe shule. Hata nikimwona anasikia machozi kama anataka kulia. Anaitwa Odongo. Wewe ungetamani nini sana sana?
Kurudi shule.
Kurudi shule. Sasa hii mtu pale atoke asema anataka kukubuyia uniform na kurudisha shule, ungekubali?
Eh.
Na hizi vitu zenye nilipata mkivuta, utaenda kuvutia shule labda?
Hapana. Nitaacha.
Utawacha? Kabisa?
Eh.
Mimi sasa niseme nataka nikupeleke, utakubali?
Eh.
Apart from shule, ni nini ingine ungetaka kufanya? Ungetaka kusomea nini? Ukitaka kuwa mkubwa unataka kuja kuwa nini?
Engineer.
Engineer wa nini? So, kuna engineer wa nyumba, engineer wa manyumba, I mean mabarabara. Ungetaka kuwa kama nini? Oh, na kamera yangu ananionyesha. Mofa, kuja ushughulikia hao ndugu zangu wa kunywa tukiendelea na interview. Ehe, nimesahau. Wewe ungependa nini?
Engineer ndege.
Engineer ndege? Wanaitangwa nani? Wanaitangwa
Pilot.
Pilot, si engineer. Eh?
Engineer wa
Wa ndege.
si
Aero. Aero engineer. Okay. Ni sawa. Wacha tuende huko kwa Waweru. Mr. Waweru. Mr. Waweru, karibu sana kwa studio. Wewe ni mrastaman, ndio? Hata huyu ako na dream ya kuja kuwa rastaman kama wewe. Huyu. Waweru, mambo.
Poa.
So hebu niambie ni nini na wewe ulijipata aje pale kwa street?
Ni shida na mama.
Shida ni your mom.
Pesa. Eh.
Pesa.
Pesa za shule.
Okay. Aje, hebu nieleze.
Akikosa pesa bado sapa tukulangi, tunalala hivyo.
Okay.
Sasa shida ni viatu za shule ndo sinanga.
Okay. So kwa nyinyi kwenu ni wapi?
Mwiki. Mwiki.
Mwiki. Sasa nikienda kutafuta kwenu nikikwambia nipeleke kwenu tunanipeleka. Na shida kubwa ni mamako. Analewa?
Ah.
Anafanya nini? Kitu kibaya kile ambacho kilifanya mpaka wewe utoroke kule nyumbani?
Venye nini pesa za kukula usiku sapa.
Sapa peke yake ama kila chakula?
Kila chakula tu.
Mko wangapi kwenu?
Kwa aina.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni first born.
Wewe ndio first born? Hao wengine wako wapi sasa? Chukua chakula. Ungewanawisha kwanza.
Wewe pia uko kwa hiyo group.
Hujawanawisha. Nyuma nao?
Weka tu hapo juu mnao.
Ndio tuletea maji tunao. Wewe unataka tukule hivyo. Ndugu yangu, ushashika yako? Ushapiga bite? Vile inafaa. Haya, haina shida. Kama uko sawa wewe endelea. Usiogope, sawa? Si feel anything. Wewe umepiga bite? Bado? Sawa, wewe ngoja. Ama utakula ikiwa hivyo?
Mikono yako iko aje? Haya, wacha kama hiyo tuoshe. So, wewe ungetamani nini, Mr. Waweru? Kwa sababu maybe tunaweza kuwa tuwezi kusaidia, lakini sasa unajua ndo mtu akusaidie lazima confirm kutoka kwenu kama kweli unahitaji usaidizi, ama maybe huko pia wewe ulipigana ukatukana mama yako. Unajua siku hizi watoto wanatukana mama zao, si ndio? Wewe ulitukana mama yako? Ulimuongelesha vibaya? Uko sawa kabisa. Kitu ambacho kilifanya kabisa utoke nyumbani, niambie ni nini?
Shule.
Shule aje?
Shida ni viatu na sweta.
Shida ni viatu. Hebu songesha hii meza hivi nione hizi viatu zako. Wa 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 wa. Hebu fanya hivi. Okay. Mwisho kuoga ilikuwa lini? Usiogope, niambie tu.
Bado.
Ni kitambo. Ni sawa. Usiogope, sawa? Mwanaume ni kupitia mambo magumu. Nao mkono, usiogope. Wacha wewe anza kukula. Sawa? Ningewaletea kanini? Kuna nini hapa? Inaitwaje? Ile inaitwa nini? Yeah, huh?
Sabi.
Si serviette. Hii kama sabuni vile.
Hiyo sabuni tu ya kawaida ndo hii.
Waweru ametukumbusha tujaomba. Waweru unaombanga ukikula? Sema ukweli Waweru, usiogope. Wewe unaombanga ukikula? Nani anaombanga akikula?
Kile naombanga nikilala.
Abo leo tuombee tukikula tusikie maombi yako kama unaombanga. Ewe wekea mic hapa. Haya. Sasa huyu juu ameshaanza kukula, unaomba unasema tubariki tukiendelea kukula. Usiseme kabla hatujaanza kukula. Mofa? Naona ni kama pia ushoot, unaweza weka yako pia ukule kama
Ndio nilikuwa nataka kukuelezea.
Unataka kuniambia unataka kuweka yako? Mofa wewe. Hii ni ya nani ile?
Hii ilikuwa yako.
Ilikuwa yangu. Wache kuja hapa.
Najua pia uko kwa hiyo group.
Na sasa utupikie. Utatupikia nini leo? Je, Mofa ndo anatupikianga huku my people eh? Mofa ni mpishi hatari sana akiwa na Junior. Junior? Junior hata yuko hapa. Sawa basi. Haya, tuombe.
Mungu Baba, nimekuja mbele zako nikisema ni asante kwa siku ya leo Mungu Baba. Umeweza kutupa uhai wa bure Mungu Baba. Mungu Baba, ubariki chakula hapa Mungu Baba tunapoendelea kula Mungu Baba. Weza kutusaidia kwa mili zetu Mungu Baba. Bariki pia wenzetu walio kwa street Mungu Baba, pate chakula na kunywa Mungu Baba. Bariki pia watoto yatima Mungu Baba na walio hospitalini wasikose kitu ya kula wala kunywa Mungu Baba. Na pia tunaporudi Mungu Baba tuweze kukaa salama, tuweze kulala salama Mungu. Na tupate mtu wa kuweza kutusaidia kuturudisha shule Mungu Baba. Mungu Baba, nakuomba kwa machache, yale mengine juu. Amen.
Amen. Amen. Wow, wow. Wewe umesikia venye ameomba? Hujasikia? Eh? Karibia hapa. Karibia hapa. Ni nini unakaa mbali? Tukaribia hapa kwa meza. Si sasa kuna kitu inaitangwa last supper, lakini hii ni first supper, si ndio? Last wenyewe hamjui kuuma mkate. Mkate unajua unaumanga aje? Unafinya hivi. Kwanza inakuheshimu. Unakuwa wewe ndio master. Unaona? Alafu
Kula na
Ati manners. Uko na manners.
Hata si kula wana.
Sawa. So guys, na unajua kwa interview watu wakulangi mkate. Unakunywa tu kasoda kidogo ama kamaji. Hujaona maisha ya wazungu?
Sina.
Okay. Yeye ameomba akasema, Mungu tusaidie, tusaidie wenzetu wako kwa streets. Kuna wale wengine tumepata na wao.
Mnahangaikanga pamoja ama kila mtu anajitafutianga kivyake?
Kila mtu ajitafutie.
Kivyake.
Eh.
Umemaliza mkate? Fungua hii. Usiogope. Hii mkate ni yenu. Utafaa kula yenye kula mpaka mahali penye utaweza. Unaweza kula mkate ngapi wewe ukiamua peke yako tu? Sema ukweli.
Peke yangu. Yoyote.
Unapiga peke yako? Bila soda.
Ah.
Ikiwa na soda.
Mm.
Na bila soda unaweza piga ngapi?
Kaa nusu.
No, wewe una njaa. Wewe unaweza piga ngapi?
1.5.
Uongo.
Kweli.
Uongo.
Ukweli.
Usiogope, sawa? Mliniambia watu wanawatumianga vibaya huko.
Mm.
Aje.
Unadhurura wanakunyang'anya pesa yako.
Ha?
Ukipewa pesa wanakunyang'anya malazi. Kama hadi blanketi.
Wanakunyang'anya.
Mm.
So sasa hii nikikupatia pesa uende nayo huko watakunyang'anya.
Eh.
Sasa naweza kukusaidia aje basi?
Siko tu ungetafuta tu pale tunaweza kaa tu.
Unajua mimi nimeisaidia wengine. Kama nyinyi venye hatuko tunajuana, si nyinyi hatuko tunajuana, si ndio?
Mm.
Lakini wakanipora. Wewe unaweza niambia hutanipora?
Siwezi kupora.
Kweli?
Mm.
Lakini wewe nyinyi ni wazuri. Juu tunakaa chini tukaongea poa na kufikia saa hii. Si mmesikia huyo jamaa anasema huyo boyfriend ya nani, mmesikia akisema anakuja huko?
Mm.
Na mkasema mnataka kumuona.
Eh.
Mnataka kumwambia nini?
Akufanyia sisi yetu mzuri.
Sasa Mwafa, ongea, naona unataka kuongea.
Nilikuwa nataka kuongea na huyu ndugu yangu. Nani alisema story na shule?
What I think, kila mtu ametamani kurudi shule hapa, si ndio?
Eh.
Kuna mtu hataki shule?
Najua ni kama ndugu yangu. Usiona hata wakati ulisema wakati tulikutana huko, wakati hata mlikuwa mnanipiga, si kuchukulia ile serious juu si ati ni hit back. Si ndio? Meaning nilikuwa naelewa, najua ni binadamu kama mimi. Nimekaa hapa nimefurahia sana. Kwa hivyo nataka niulize story na shule. Unajua story na wenye waliongelea story na shule, by the way shule is important. Si ndio? Juu unaweza rudi shule usome na ufanikiwe. Ama ni aje? Shule mwisho ulikuhamia wapi?
Nilikuwanga 2022 class 6.
Class 6. Bo sasa wenye umesema sio ukitaka kurudi shule unaweza rudi.
Yeah.
Basi mtu akiamua hapa kusaidia kupeleka shule unasoma.
Yeah.
Hutamsumbua. Hiyo ni afadhali. Juu
Kweli. Nashiba. Kweli.
nimefurahia na huyu kijana juu anawaita majina mbaya, but unaona the way amenyoa.
Aya msafi kuliko, si ndio?
Sasa tuseme hii kunyoa. Sasa tuseme hii kunyoa unatoa wapi pesa ya kunyoa?
Oh.
Nilinyolewa na watu wa.
Wa college.
Wakuja kunini kujifunza?
Na wewe kama umesema anaitwa nani?
Wewe wako kujifunza na wewe? Ama wale wewe ndio ulikuweka dread?
Mimi niliweka tu.
Dread uliwekwa na nani?
Hakuna. Ni mimi.
Sasa nakufurahisha ukikaa hivyo. Ziko smart. Sasa tukiamua narudi shule unanyoa.
Utakubali? Kweli? Ah, huyu atanyoa huyu. Huyu hawezi waingo.
Mimi sio ingo, mimi ni udongo.
Ni baba sana wewe. Unajua uzuri wako wewe ufungi. So, endelea.
By the way niliona kwa hii group vijana wengi wako na talent. Wanaweza imba.
Yes, apart from sasa kurudi shule. Talent gani uko nayo wewe?
Ball, football.
Cheza mpira. Yaani uliwahi cheza mpira vizuri ukacheza huko 90 minutes. Umewahi?
Eh.
Hujawahi.
Nisha
Wapi? Wapi?
huko Mathare 4.
Kwani oh, Huruma iko karibu na Mathare, si ndio?
Mm.
Okay.
Uko unacheza namba ngapi?
Mi hapana.
Striker.
Wing.
Wing. Wing gani? Left ama right?
Left.
Left.
So ndio na namba 11.
Left winger. Number 11. Ah, si 11.
11 left.
2.
Asito.
2 huwa anasukuma 11. Hasa akisukuma 11 11 anatupa hapo katikati.
Ah.
Na ikipita inakutwa na 7 arudisha hapo katikati.
Ameshajaribu kucheza.
Kwa vuruga mid.
Okay. So, venye mmesema niwaitie nani, nimemuita anakuja. But so far so good. Mimi niko nataka tu tujuane na feel free, okay? Sisi tunaitwa True K TV. Anytime si tumewaleta kwa ofisi zetu.
Mm.
Tungekuwa na ubaya tungewaleta hapa kweli?
Hapana.
So one thing unaweza tuambia ni nini? Unaweza ni promise nini wewe? Kitu moja unaweza taka kuambia tu, kusema kitu iko kwa roho yako.
Naweza sema ni asante kwa sababu nimekuja amenitafutia mtu niweze kupeleka shule. Pia ni asante kwa kunipatia kitu ya kula.
Ya, director naweza uliza swali.
Okay.
Sasa venye umekula hivi, huwezi jua kama utakula tena, ubahatisha.
Mm.
Mshailala njaa?
Eh.
Mara kama ngapi?
Mingi.
Sijui kama unaweza walau one by one waambie tu watu hapo, waambie tu watu ukweli hapo kwa kamera. Umuelezee tu venye wewe una feel life yako venye unakaa vizuri tu pale kwa kamera. Angalia tu ile kamera
Hiyo kamera inaangaliwa tu. Ukimwangalia hivi atafikiria mmekaa pamoja hivi kwa kamera.
Waambie mtu kitu, kuna mtu atakusaidia.
Au simweke sure, lakini kwa Mwenyezi Mungu akisaidia.
Kuna watu wa roho nzuri.
Huyu anasema anataka kuanza.
Oh.
Yeye amesema anataka kuanza.
Hadi Waweru nikaa nataka kuanza. Waweru amenyamaza.
Waweru, usiogope, sawa? Si uko na kitu ya kusema? Hebu rudi hivi kidogo, huyu aonekane. Haya, angalia kwa kamera hivi. Wewe ni mfani, si ndio?
Hapana.
Unapenda jokes.
Hapana.
Wewe ni joker.
Hapana.
Wewe ni joker.
Mimi ni Batman.
Eh?
Mimi ni Batman.
Wewe ni Batman.
Mimi ni Batman, mimi si Joker.
Batman ama Batman?
Batman ama Iron Man.
Wachana na haraka. Batman ama Badman?
Batman. Mimi si Joker.
Okay, ndio ile kamera, waambie kitu.
Mamboni. Mimi naitwa Brayo.
Mpenda?
Mpenda mchezaji ball. Na mimi ningependa mtusaidie tuende shule. Tupate kitu ka shelter hivi ama center. Hiyo tutashukuru.
Yes. Wow. Msikie vile Brian ako na nguvu. Lakini ndugu yangu hapa naona anataka kulia. Usilie bro. Chukua kitu, kunywa, kunywa kitu, kunywa kitu. Waweru, sema kitu.
Ambia watu kitu hapo Waweru.
Na wale watu wanakuangalia pale. Angalia tu kamera. Kuna ushuhuda? Aya, sema ushuhuda.
Kurudi shule na kenye tumekula itusaidie.
Angalia kamera. Eh?
Na kenye tumekula itusaidie tupate mingi.
Ati?
Kenye tumekula itusaidie na tupate mingi na mpate.
Amen. Waweru. Waweru umesema kwa amesema aje?
Sijui nirudie watu wasikie kitu amesema. Amesema
Eh. Karibisha hivi.
chenye amekula, sijui Mungu asaidie tupate mingi. Sasa unajua na yani baadaye niko happy na hiyo point juu ye maisha anakaa iko low si ka mimi ama wewe.
Anashukuru.
But anasema chenye amekula kisaidie tupate mingi sisi sasa.
Oh, ni sisi, sio wewe.
Si ati anajiprefer sisi.
Wote.
Wote. Uko mko smart by the way. Hawa watoto wako smart upstairs. Haya, ni wewe sasa umebaki.
Especially huyu.
Ni wewe umebaki sasa. Angalia kamera pale, waambie najua wewe, najua umetupigia maombi mengine safi sana.
Hebu tuambie.
Naweza sema kama kuna mtu anaweza tusaidia tuweze kupata mahali pa kukaa, kwa sababu huku kwa street pia kuna wale wakubwa wenye wanatubully. Tunaweza kuona tupate kama mahali tunaweza soma ama tunaweza kaa na tupate malazi na mavazi, na tunashukuru kwa chakula yenye tumepewa.
Welcome.
Welcome, welcome, welcome. Kuna kitu kingine unasikia unataka kusema? Sema basi. Naona umechukua mic ukakaa nayo. Waweru, songea huyo hivi aonekane.
Ningependa kurudi shule, juu mimi si Gen Z, mimi siziandamana. Nataka kwenda shule.
Wewe si Gen Z?
Mimi si Gen Z, mimi nataka kwa rubani, mimi si Gen Z. Acha watu waendelee maisha yao.
Okay.
Nataka kuwa rubani.
Wewe unafurahia na uchumi ya saa hii?
Mimi siwezi amua juu mimi bado mimi bado ni mdogo.
Wewe ni mdogo kimiaka, hatujakataa, lakini si umekuwa hapa nje umeona vile maisha iko. Si una baba? Anakushughulikia kwa si ndio? Wewe ndio unajishughulikia. So wewe unasikia uchumi inakupeleka aje?
Uchumi ni mbaya ndio.
Na wewe si Gen Z?
Mimi si Gen Z lakini uchumi ni mbaya lakini mimi siwezi jiandamana juu mimi najipenda, sidai kudedi.
Okay, dai kudedi. Unajipenda. Waweru, uko na kitu kingine kweli imebaki? Nasikia unaweza taka kuongea. Okay, Waweru unakuwa na mistari. Piga mistari. Sasa nataka kumpea mistari.
Na wewe unaiweka hapa hivi.
Haya.
Nilikuwa nataka kusema kenye hii chakula imetoka irudi ikiwa mingi. Na pesa penye ziko zitoke zikiwa mingi.
Wow. Amen, amen. Amen. Hebu nani Donga mfanye kiatu yako hivi.
Nini ma golden crocs. Unaonako hizi? Hizi.
Oh, sasa umefunika tu juu.
Hizi.
Kwa hivyo chini unakanyaga chini.
Hii ni kante ya mgunde.
Sasa nikuulize.
Wewe unamcheka.
Na yako ya wewe kwa aje? Ya wewe uko sawa.
Yake iko sawa, mimi ndo hapa ndo mwenye mashida hapa.
Na hiyo ndugu yangu hapa. Ya chini jatoboka. Okay. So mnatoanga hizi viatu wapi na hizi manguo wapi?
Hii mimi nilipo Korea. Korea.
Ulienda Korea? Ukapewa huko?
Korea Church.
Korea ni wapi?
Church ingine iko hapa.
Oh.
Ndio nashangaa.
Mimi nafikiri ulipanda ndege kwenda Korea. Ah, wewe wacha bwana. Ehe. Oh, kuna church inaitwa Korea. Oh, inakujanga inawasaidia.
Kila mwezi wanatuitanga, wanatupatia chakula, manguo na viatu.
Wow. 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 Na kwa hiyo church hakuna mtu ashaitokea anataka kuwapeleka shule? Ama mlikataa? Okay. Kuna sponsorship za wazungu na nini na nini. Hamjawahi, kuna wazungu wamewahi kuja kuwatembelea?
Iko.
Alafu
Organization ya kutupatia chakula na manguo.
Kwa ni hiyo tu. Hakunanga ati ya kuwapeleka shule. Ziko kama Hope nini?
Kuna mwenyewe anakujanga kutubaia chakula mahali na mwezi, anaitwa Evans.
Mzungu?
Hapana.
Mkenya.
Sasa anapelekanga watu center.
Oh. Mbona hajai kupeleka wewe? Ama hujafikiwa?
Mimi alinipelekanga
Ah, haya, ulipelekwa shule?
center.
Senta si ni shule tena. Si umeniambia senta ni shule? Aha, alafu
Huko mtu anakaa miezi 6 alafu sasa anatoka. Hawezi kaa huko.
ama unamaanisha nini?
Kole ya kutrain kitu kosi ama
Hapana.
Anamaanisha hii ya kuchange, kureform.
Ni kama rehab.
Oh, uko ndo center. So before kupeleka huko ulikuwa unavuta kila kitu?
Msi.
Hujaivuta kila kitu wewe? Wewe unavutanga nini?
Msi peke yake. Msi peke yake.
Msi. Niyo msi mnatoanga wapi? Ghetto. Hata wewe ni msi peke yake? Ama unachapa kidogo kabangi kidogo?
Ah.
Waweru.
Waweru ni mrasi.
Waweru wewe ni mrasi bwana.
Mm.
Okay, tuachane na jokes. So my guys, this is my team from today. And as you can see, Mr. Karanja hapa, Peter Karanja aka Rooney, and Mr. Odongo Felix, huh?
Odongo, Odongo, Odongo. Odongo Bravin.
Bravin.
Mm.
Ni Bravin ama ni Brian?
Bravin.
Oh, Bravin Odongo.
Mm.
Na hii side nyingine tuko na nani? Yeah, before Waweru.
Steven.
Steven Waweru. You can see guys, niliwapata ni one of au hiyo timu ya hao wengine. Apart from that, hawa ndo wale watu Mwende. Mwende mlijuana na yeye aje?
Alikuwa anatuletea chakula.
Alikuwa anawaletea tu. Na si kuna time alikuwa ananiambia alikuwa anaishi na nyinyi.
Hiyo basi mimi sikuwa hiyo enzi.
So wewe hakuishi na wewe.
Siwezi kudanganya yeye.
But alikuwa anawaletea kila wakati. Ama alikuwa anawaita anaenda wanawapikia.
Eh, saa zingine. Saa zingine.
Lakini ashawaita akaenda kuwapikia, si ndio?
Mm.
Mara kadhaa.
Eh.
Okay. Sawa basi. So guys, as you can see, you've heard from them, and Mr. P amesema wanasema wanataka kumeet huyo the guy ambaye wali boyfriend ya Mwende. So tuacheni tukunywe vizuri. Akikuja sawa, watameet, wataongea, sijui wanataka kumwambia nini, but mwisho wa siku Mungu awabariki mahali popote mlipo. Kama maybe kuna mtu atatamani maybe hata kubaia nani nguo, ama hata kama uko na nguo mzee, si lazima zikuwe mpya, si ndio?
Eh, hadi viatu.
Hata viatu, you can just inbox me, ama I'll just put someone's number hapo, utakuwa na inbox management ishughulike. Sisi personally kuna venye tutaenda pale pia tujue venye tutafanya tu ile kidogo tutawezana, pia wafurahie. But kitu cha maana ni wanataka kurudi shule. That is the most important part. And you know, hao watoto saa ingine wanaweza kukudanganya, maybe wanataka kurudi shule na hawataki. So we give them a chance, unawapatia time kidogo, wana recover na whatever wana go through saizi. You know, there's a lot of torture and trauma inside their brains. You never know until you sit down with somebody alone akuelezea story yake. Saizi tumepitia tu juu juu ili at least muweze kujua. It has been a while or it has been a minute since ni upload a video, but anyway, keep subscribing, keep supporting. Road to 2,200,000 subscribers, and we believe me and you, we're gonna make a change. Be blessed.